Kwenye hili ambalo Mwijaku ameweza kulizungumzia kumhusu msanii Diamond Platinumz, nataka kufahamu kutoka kwako kwamba je, inaweza ikawa labda tu ni wivu ambao unamsumbua Mwijaku au ndio tuseme kwamba kuna ukweli juu ya hiki ambacho Mwijaku ameweza kukiandika kuhusiana na Diamond Platinumz na kile ambacho imeonekana kama vile ni kitu ambacho amekuwa kiferi kwa muda mrefu sana. Sasa kabla sijakusomea hiki ambacho Mwijaku ameweza kukiandika hapa, naomba nikukumbushe, tumia sekunde 1, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa acha nikusomee ujumbe huu hapa ambao Mwijaku ameweza kuandika kuelekea kwa Diamond Platinumz kuhusiana na issue zima ya show yake ambayo iliweza kufanyika kule Morocco. Anasema kwanza ameweka hashtag uchambuzi. Akasema ifike hatua Diamond uwe msikivu sasa kwa wachambuzi. Yaani kuimba hujui, basi hata kuvaa hujui kaka. Da, aibu naona mimi tunavyodhalilika. Hapa unaimba au unawafokea watu? Mziki ni hisia kaka, punguza kushout na kujaribu tu kuwa polite. Anasema ukija kwenye mavazi ndio umevaa nini kaka? Yaani kuna muda naona aibu mimi kaka yako. Na unapoelekea tutaziomba mamlaka anasema na unapoelekea tutaziomba mamlaka zitoe semina elekezi kwa kila msanii anaitwa ng'ambo kuwasindikiza wasanii wakubwa, basi apewe darasa maalum. Hapa chini akaweka NB, akamtagi Wizkid, akamtagi Davido, akasema help him to dress well please, akaweka emoji za kushukuru hapa hapo chini, akajitagi mwenyewe Mwijaku. So ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuelekeza kwa Diamond Platinumz baada ya ile show yake. Kama uliweza kutazama utakuja kuona kwamba Diamond alikuwa amevaa vile viatu, sijui ni vielezeje, lakini viatu ambavyo ukiviangalia mwenyewe hapo kwenye screen ya hope utakuwa unaona ndia ni aina ya viatu ambavyo Diamond alivivaa. So Mwijaku kwa upande wake anasema kwamba Diamond hajui kuvaa kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ameweza kuvalia miguuni hivyo viatu, yani kama vimechanika, kama I don't know kwanza material gani yametumika kushona hivyo viatu. By the way, mimi natamani tu kupata comment kutoka kwako, uniambie Mwijaku yuko sahihi kwamba Diamond hajui kuvaa au labda wivu wake tu ndio unamsumbua kwenye hili. Comment yako ikihusika hapo chini tukometisha sana, na muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwa video zijazo.